Ngoma unaisikiliza hapo sio kwamba ni Nigeria ama ni kutokea South Africa kule, ama unaweza kusema huyu msanii mbona kama sio Mtanzania. Jamaa anaitwa Golden Maufrey, ndio nipo naye ndani ya nyumba hapa kupitia Fingerprint 90.0 Dar es Salaam. Jumba burudani, niko hapa kukufikishia zile burudani ambazo tutakuwa kupata. Dude linaitwa Monster, ni bonge moja la dude. Bwana Monster leo, Golden leo yupo ndani ya nyumba. Ngoma hii ina mwaka mmoja tangu imetoka, lakini pia aliwahi kuachia EP. Nipo naye kuzungumza naye hapa. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa, kama kawa.
Kama kawa?
Yes.
Uzima?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana ndani ya Bongo FM.
Thank you so much.
Unaonaje mazingira ndani ya Bongo FM kwa ujumla, studio kubwa Afrika Mashariki na Kati, dunia kiujumla, lakini pia sisi tunasikika nchi nzima bwana, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Jisikia vizuri?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Umepoa? Mzee wangu, cha kwanza mimi nilichokiona kabla hata ya kuingia studio siku ya leo, nimepata kusikia ngoma yako hii. Mbona kama namna fulani, mbona kama sio mbongo huyu? Mzee wangu, una asili kidogo Nigeria, South au wapi?
Hapana, ni jinsi tu ambavyo mtu naamua kutafuta namna ambayo mziki unaupenda wewe, kwa sababu kila mtu ana namna ambayo yeye anapenda mziki.
Ndio.
Kwa hiyo kama una mziki ambao wewe ukiusikiliza una enjoy na ni msanii pia, ukiutengeneza pia utaenjoy. Kwa hiyo nitaka nifanye mziki ambao mimi mwenyewe kwanza nikikaa na kuwa shabiki wa mziki wangu mwenyewe.
Si ndio?
Yeah.
Sasa umeanza kuimba ukiwa na umri gani au wakati gani ambao umeanza kuimba? Kwa sababu hivi vitu sio vile vitu vya kusema kwamba bwana mimi nimeamka naamua kuimba. Ilikuwaje kuhusu story yako?
Yeah, ukiongelea swala la lini nimeanza kuimba, naweza nikasema toka nilivyoanza kujitambua tu kwamba mimi ni mwanadamu.
Ndio. Kwamba ulivyozaliwa tu.
Nilivyoanza kujitambua kwamba mimi ni mwanadamu, nikajua kabisa kwamba natakiwa niimbe.
Ndio.
Sasa kuanza kufanya kitu serious kwamba sasa bana mziki ndio natakiwa iwe maisha awe na nini.
Ndio.
Hiyo sasa ilikuja kwenye darasa la pili hivi. Nilikuwa na, unajua mimi nilikuwa mwanzo nilikuwa na chana.
Okay.
Nilikuwa mtu wa kuchana yoze bedi ganda sasa katika harakati za kuchana na nini za kuchana, nimeenda nimechana toka darasa la pili mpaka darasa la saba, form 1.
Si ndio?
Sasa ile form 1 ndo nikawa serious, nikataka na mimi niingie studio ni rekodi na nini.
Okay.
Nikawa naenda kwenye studios sasa.
Ndio.
Nikipata muda ile likizo, maana nilikuwa nasoma bweni. Kwa hiyo nikipata muda likizo nikirudi nyumbani naenda kwenye studios.
Okay.
Sasa nikutana na producer mmoja alikuwa anaitwa Dacha. Nafikiri ni producer maarufu sana.
Ndio.
Huyo ndo producer aliyeniambia, mdogo wangu, wewe hii sauti yako hii huko kwenye kuchana huko utaenda, lakini m switch, m imba.
Oh, una kitu. Badilika, imba.
Akaniimbisha nyimbo moja inaitwa Gimme That.
Umecheka. Uliimba vibaya nini?
Hapana, nayo mpaka leo unajua ni ngoma.
Ndio.
Lakini nikisikiaga inanikumbushaga mbali kwa sababu mimi nenda studio na flow. Sijui bado kuji kuta kita kanta kwenda kai. Sije kwenda kita kani kuta mimi chana. Ila maisha ke akaniambia hii sauti yako bana wewe tu mtu usipite humu.
Usipite humu.
Unaweza ukawa una flow lakini kwa kuimba. Ndio maana ukisikia hata hiyo kwenye Monster kuna flow unazisikia.
Ndio.
Anytime you feel you want like a monster. Yani kuna flow from the time that you say that you ain't that unaelewa zile. Kwa hiyo akani switch. Kwa hiyo nikatengeneza nyimbo inaitwa Gimme That. Kwa toka hapo nikaanza kujiposition sasa kwenye hiyo style.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
So watu wengi wanapoanza kuimba, amini watu wengi ambao kufanya interview wasanii wachanga, ukiuliza maswali kuhusu lini umeanza kuimba, nakwambia mimi nimeanza tangu utoto.
Yeah.
Kila mtu, hata wewe umeniambia hivi hapo, umeanza tangu utoto, umeanza kama hiyo.
Yeah, sahi. No.
Nataka nifahamu kuhusu mazingira ya mtaani tangu ambapo una struggle kuanza mziki.
Yeah.
Ilikuwaje? Mtaa ulikuwa unakupa support kiasi gani? Familia ilikuwa inakupa support kiasi gani? Kwa sababu ulipotoka mpaka hapo ulipofikia, umeona video kali, chupa kali Kinyamwezi.
Yeah.
Msikilizaji, ukiingia pale YouTube ukaandika Golden Maufrey, yani Golden ni kama kawaida, alafu Maufrey na MAUFREY. E bwana video fulani kali Kinyamwezi nini, uwekezaji, naona vitu kama hivyo.
Yeah.
Struggle ya mtaani ilikuwa vipi? Kama wewe sasa hivi unaweza kawa ni star wa mtaa kabisa, star wa jiji, tuambie ilikuwaje?
Yeah. Okay, the struggle. Naweza nikasema kwanza mimi mpaka sasa hivi familia kwanza kama familia ni wachache sana wana support.
Hivi kwa nini nakuwaga hivyo?
Familia kama familia ni wachache sana wana support.
Si ndio?
Lakini mtu ambaye nashukuru alikuwa support na alikuwa aamini kupitia hicho kitu, lakini sasa hivi ananisupport kwa asilimia kubwa. Naamini hata sasa hivi hapa nilipo ananisikiliza ni mamangu mzazi.
Okay, bi mkubwa.
Alikuwa support kabisa. Lakini baada ya kuona
Mambo ya muziki ya nini mwanangu? Fanya kazi.
Mamangu ni mtu fulani anapenda sana mtoto wake asome, alafu ni Sasa unajua ukiwa na mzazi mwalimu, anataka wewe usome tu, yani ukimwambia habari za mziki anaona kama, lakini nashukuru Mungu the more teknolojia inakuwa na nini, na yeye anaelewa, anajua kwamba mziki ni sanaa na ni biashara pia.
Si ndio? Okay, naelewa. Ah, unampotezea. Ndio.
Kwa hiyo ana support, ingawa support kwa kwamba anaweka hela sijui na nini, kwa sababu maisha yetu sio ya hivyo Lakini anaweza kitendo cha mama kukwambia mwanangu I'm blessed this, yeah, inatosha sana.
Kabisa.
Lakini kwa mtaani siwezi kusema kama ninapata support kubwa sana, kwa sababu naamini bado sijaweza kuufikisha mziki wangu kwenye mtaa kwa asilimia kubwa. Ndio maana najaribu kufocus na kuwafikishia mashabiki na wadau au wapendwa wanaopenda kusikiliza mziki sound yangu. Then kutokea hapo naweza nikasema sasa, kwa sasa hivi naweza nikasema mtaa unanipa support, lakini kwa sasa hivi hapa nilipo siwezi kusema kwamba mtaa unanipa support au haunipi support, ingawa watu wanaonifahamu wengi wanajua kwamba naimba, support yao sio kubwa kihivyo kama ambao watu wananiona mtandaoni. At least wanaona mtandaoni wana support kuliko wale ambao uko nao karibu.
Ndio. Ndio inavyokuwaga hivyo. Au tunamjua bwana, wewe ufike wapi?
Yeah.
Huwezi kutoboa, au sio?
Yeah.
Nilianza na swali mwanzoni kuhusu namna ambavyo unaimba kama una Nigeria fulani hivi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Haya maswali unakutana nayo mara ngapi? Tofauti na mimi ambavyo nimekuuliza hapa. Watu wengi wanakuuliza kuhusu kwamba wewe bwana, mbona unaimba kama Rema fulani hivi, kama Wizkid fulani hivi.
Kama West. Okay. Nilikupa story kidogo nyuma kwamba nilikuwa na chana.
Ndio.
Kwenye kuchana kuna producer anaitwa Dacha.
Ndio.
Dacha akanibadilisha kuja kwenye kuimba. Kwenye kutoka kuimba sasa kuja kuanza ku freestyle haya madude kuone Unyamwezi nini ule Marema fulani West yuko. Ni producer anaitwa Six Beats.
6 Beats.
Six Beats, Six Beats, Six Beats, yeah, nilienda studio, nilikuwa na producer mwingine alikuwa anaitwa Jack Safi.
Ndio.
Jack Safi. Sasa Jack Safi ndio nilikuwa nafanya naye sana project. Nilipoanza kufanya muziki serious sana. Sasa Jack Safi yeye alikuwa na studio. Kwa hiyo tuna vifaa tu tunafanya ghetto na nini, yeye kutoka mishemishe, kutoka chuo. Akaniambia kuna mshikaji wangu ana studio anaitwa Six Beats yuko Sinza makaburini pale. Mtu ndio tunafanya session zetu pale, maana kupata sound nzuri kwenye kurekodia ndani na kwa sio Unyamwezi.
Ndio.
Alafu vifaa vilikuwa sio ile professional. Kwa hiyo nilivyoenda studio katika zile moment na Jack Safi tunafanya recording session na nini. Six akawa ananisikiliza. Ananisikiliza ninavyoimba, anasikiliza melodi zangu. Akaniambia unajua mwanangu wewe ukiimba style fulani ya muziki itakuwa noma sana. Nikamwambia kweli yeye? Akaniambia ngoja nikupe beat fulani. Kuna nyimbo inaitwa Body.
Ndio.
Hiyo beat ilipigwa kodi tu. Ten, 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 ten.
Ukapita nayo.
I mean na freestyle. Unajua ukishakuwa mtu wa kurap.
Kwa hiyo unaweza ku freestyle pia.
Yeah, na freestyle. So ukishakuwa mtu wa kurap, unaelewa unaweza kwa hiyo akaniambia bana pita mjaribu kuimba humu, mjaribu kufanya kitu.
Si ndio?
Kwa hiyo nikavaa mic, nikaanza tu. Ti, mm. Akaniambia twende twende twende, nikamwambia natafuta kitu ambacho nikikiimba wewe mwenyewe utaenjoy.
Ndio.
Akapiga beat kama, nikamwambia msubiri kwanza. Hebu anzishe tena. Akahisi labda kama
Unamzingua fulani.
mbona kama ananizingua huyu. Nikawa play, ilivyo play nikaanza yeah, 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 yeah. How is it on your side? How's your day? I wanna know. You are the one who blow my mind in points of loving. I know you know. 'Cause my mind is think about you, eyes on you, my baby boo.
Si ndio?
And this love is made it for you, made it for me. Oh baby, day and night, let me see your body, let me see the way you move. I wanna hold you tight till you feel no one, no one, baby, but my move. I say, señorita, mamacita, never see you before. The way I think about you, I can't let you go. I know you love me and you're so beautiful.
Si ndio?
Let me feel love, baby, with your body, body, oh, body, body, your body. Hapo sasa kwenye body, body, akaniambia oya, hiyo hiyo.
Sasa hiyo hiyo.
Kwa hiyo ni body, sio monster.
Hiyo ni body sasa. Yeah, okay.
Yeah.
Umeniambia unaweza ku freestyle. Hii unapita nayo vipi?
Yeah.
Hii unapita nayo vipi?
Sasa unataka nipite kibongo au nipite kimbele?
Pita ki Nigeria huko unapita huko.
Ah, okay, twende zetu. Na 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 na. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Oh, baby, now I feel like I never see that kind of girl like you look like, girl. Oh, no, no. But you say tonight I'm gonna meet you to my first time. 'Cause you want me to pull out on you, girl. You know, my time I think, girl, I want to know. And you feel it like Bella bounce to fro. At time when I feel like to go, girl, you are my girl. You pull my waist so fall down.
You put my mind kalenkango. I want to see for down. Yeah.
Si ndio? Msikilizaji anaitwa Golden Maufrey, mtaalam kabisa huyu, sio Nigeria huyu wala sio South Africa, ni Mtanzania na ametokea hapa hapa Bongo.
No.
Unaweza kashare na mimi swali lolote ukamuuliza hapa, mimi nikapita nalo kupitia 0738336934.
Yeah.
Nikumbushe pia hili ni saa la mwisho la fingerprint. Kwa sasa hivi ni saa 5 dakika 16, itakapotimia saa 5 dakika 55 tunakuja kutoa mkwanja kama kawaida, kama kawa. Shilingi ngapi inakuja kutoka? Inakuja kutoka pesa za kutosha, inakuja kutoka shilingi 300,000 kwa ajili ya kufungia kipindi, si ndio? Nafasi unayo mwenzangu, hakikisha unashiriki Cheza Pesa. Ndani ya nyumba bado tupo na Golden Maufrey,
Oh baby, yeah. How is it on your side? How's your day? I wanna know. You are the one who from my mind. Ni points of Tanzania, usio South Africa, usio Nigeria, ana appreciate kwa unakuwa una enjoy. Kwa hiyo mimi naona future yangu iko mbali sana. Siwezi kuelezea ndoto zangu kwa sababu kueleza ndoto pia sometimes ni siri.
si ndio?
Ila najiona mbali, najiona mbali, najiona mbali. Niseme tu, niishie tu kusema najiona mbali. Wao wananchi wao wataamua watakavyoona, kadri wanavyozidi kuona kazi zangu, wao wataamua.
Sawa sawa. Sawa, producer ngoma hii ni nani?
Anaitwa Six Beats.
Six Beat umekuja naye hapa, maana naona umekuja na jeshi la watu wawili.
Niko naye, niko naye ni.
Afu wote mmekula t-shirt. T-shirt zimeandikwaje hizo?
Hii ni POM.
Maana yake nini?
Ni Peace of Mind.
Ah, peace of mind.
Yeah, hii ni album yangu.
Okay.
Ni album yangu ambayo inakuja. Unajua kwenye hiki Kiingereza ambacho nilikuwa nafanya, changamoto ninayopata kubwa nilikuwa nakutana nayo sana ni watu wananiambia, unaimba Kiingereza sana, afu sisi Watanzania wengi hatuelewi.
Ndio. Hatuelewi.
Lakini wao wanaokuambia sisi Watanzania wengi hatuelewi, hao wanasikiliza nyimbo za kina Rema, wanasikiliza nyimbo za kina Zedcast, wanasikiliza ngoma za kina Ayra Starr, hawajui, lakini kwa sababu wewe tu ni ushakuwa Mtanzania, wanaona huyu vipi huyu?
Wanapenda. Si ndio? Tanzania.
Ya, kwa hiyo nikaja na idea kusema ngoja nishike local ya, nishike local market.
Anatupotezea muda kwa nini? Peace of mind.
Kwa hiyo ile kitu kuna kama hivi, kuna kama some point kama ili distract hivi.
Ndio.
Ndio maana nikaja na hiyo peace of mind. Sasa nataka nijiweke niwe na peace of mind ya.
Peace.
Kwa na hii album yangu ambayo inakuja inaitwa Peace of Mind, ambayo nitakuwa natoa nyimbo kwa season. Kama umeona hii ni Peace of Mind imeandikwa season 1 hapa. Yeah, ina maana kuna season 1, kuna season 2, kuna season 3, kuna season 4, kuna season 5, afu then ndo nazindua album.
Okay. Okay, kwa maana kwamba utakuwa unatoa ngoma moja moja.
Moja moja ya. Kwa ngoma ya kwanza inatoka tarehe 17 mwezi wa 4, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa saa 5:30.
Oh, mpaka Ndio. Ndio.
Ngoma itakuwa kwenye digital platform zote duniani.
Si ndio?
Yeah.
Video ama audio?
Itakuwa ina audio lakini itakuwa ina visualizer ambayo ni ya animation.
Okay. Hiyo ni animation.
Yeah, sio AI, ni animation. Yeah.
Tutaichapa hiyo kupitia Bongo Digital Platform pale, tutaiweka kama new drop hiyo, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Sawa.
Yeah.
Producer 6 ni nani hapa?
Huyu hapa mkono wangu wa kulia.
Mzee wangu inakuaje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa?
Kama kawa.
Kama kawaida?
Fresh kabisa.
Mbona sikupati? Hapo nakupata mzee wangu. Vipi mzee wangu?
Niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Sana sana.
Mzee wangu umeamua kumswitch jamaa yako na kumtengenezea dude kama hili la Kinyamwezi kabisa. Ni mgumu kiasi gani kwenye kufanya naye kazi? Kwa sababu unajua inawezekana yeye anachapa Kiingereza, anaelewa anachokiimba. Producer ukisikiliza umpakali, lakini hapa amesema nini? Ni ngumu kiasi gani kufanya na mtu ambaye anatengeneza ngoma za Kiingereza kama hivyo?
Kwanza binafsi niseme kufanya kazi na msanii, cha kwanza ni nia ya msanii, nia yake mwenyewe na utayari aliokuwa nao. Huo ndio urahisi au ugumu wa kazi unapoanzia.
Ndio.
Kwa msanii huyu hapa, kwa msanii Golden Maufrey, ana nia na ana focus kubwa sana. Hicho ni kitu ambacho kinanisaidia kila mara ninapoanza kufanya naye kazi.
Ndio.
Kwa hivyo combination yangu mimi na yeye ni combination kubwa kwa sababu ana nia ya kufika mbali, anakubali kitu anachokifanya. Kwa hivyo inaniwia rahisi sana na inanitia mimi nguvu kufanya naye kazi day by day.
Ndio.
Yes.
Inakutia ngumu kufanya naye kazi.
Yes.
Sawa, na urahisi kwake uko wapi?
Urahisi kwake upo kwamba akiingia studio ni mtu wa kufanya one take.
Arudi rudi. Mzee wa freestyle.
Arudi kazi. Ni mzee wa freestyle. Kwa hivyo mimi nikimpa mic, nikimpa track, sisumbuki.
Anachapa tu.
Si hamna leo rudia, sijui kaa kwenye key, hizo hazipo.
Ndio.
Yes.
Sasa watu wengi wanapofanya kazi na wasanii tofauti tofauti, wanawajua wasanii wao.
Yep.
Wanajua kabisa huyu msanii nikimtengenezea ngoma fulani atafika sehemu fulani, Nikimfanyia hivi kuna sehemu atafika. Unamwona wapi Golden? Lakini pia unatamani afike wapi?
Okay.
Cheza na mic.
Okay. Golden namuona sehemu moja na ninatamani afike sehemu hiyo hiyo moja.
Ndio.
Natamani afike kwenye Grammy winning position kwa sababu yes, hiyo ndio target yangu mimi na yeye, na tupo tunaihangaikia kwa kadri tunavyoweza kuweza kufika pale.
Si ndio?
Kwa hivyo tunajaribu kutengeneza hits ambazo zitapendwa na kila mtu all over the world ili tuweze kufikia kwenye ile target tuliokuwa nayo.
Kwenye Grammy. Sawa sawa. Umekuja na producer, huyu mwingine ni
Huyu mwingine kwanza kabla sijamsema nimpe maua yake kwanza.
Kwa nini?
Yeah. Unavyoniona nilivyoingia hapa nilivyovaa. Ngoma zangu zote unazoziona unasema kali.
Ndio.
Mavazi yote hayo niliyovaa ni Ivan Makod.
Ivan Makod.
Ivan Makod huyu ni designer wangu. Yaani nikisema ni designer wangu, unajua kwenye harakati za kujitafuta huwezi kila kitu ukawa unakilipia. Lakini huyu ni mtu ambaye since day one alivyosikia tu kazi zangu, akaniambia bro tufanye kitu. Kwa hiyo mimi hata kama apeche ya lolo, ndugu yangu yeye atatia timu.
Atatia timu.
Atahakikisha kwamba nimewaka, nimependeza na studio, yani atahakikisha lazima kitu kimefanyika.
Si ndio?
Kwa hiyo
Msanii kupendeza ni muhimu sana.
Yeah.
Mzangu inakuwaje?
Kama kawa mkubwa.
Kama kawaida.
Unyama.
Designer. Wazee wa kudesign wasanii hao.
Uhakika.
Anakupa changamoto gani kuna mambo ya kudesign design? Bodi yake ikoje? Na fit kweli kuna nguo au mpaka mkashoneshe?
Au kodi zinakaa, haijalishi ya kushona au ya kufanya, yani kodi yoyote inakaa mwilini mwake.
Zinakaa. Okay.
Ndio.
Kodi yoyote inakaa kwake.
Inakaa. Na mimi sinamjulia.
Unasikia maua yako alokupa?
Naelewa.
Kwamba unafanya kitu kizuri.
Kweli.
Sawa sawa. Nataka nisikie kutoka kwako.
Ndio.
Leo hii wasanii hawa hawa ambao mnakuwa nao kutoka from the scratch mpaka wanafika kuwa wakubwa.
Ndio.
Wakifika wakubwa kwa waga wanawakataaga nyinyi. Wanahamisha kwa mkubwa bwana, mtafuta Noeli ndo atanivalisha. Au unasemaje?
Yaani changamoto yao wakishakuwa wakubwa wanaamini wewe uliokuwa umefanya naye kazi mwanzo. Anaamini yani kashakuzoea, hauna vitu vikali au hauna vitu vipya.
Mdogo. Ndio.
Anaamua kuswitch sehemu nyingine kwanza. Apate kitu kikubwa zaidi ya kile. Pakimshinda huko, anakumbuka kuna mtu.
Wewe unakubaliana nao wewe utafurahi?
Uje mimi ni mtu ambaye mtu akienda namwacha aende, ila akirudi tena hatuwezi tukawa kama familia.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Yaani tunakuwa business serious yani.
Sasa inakuwa sasa mambo tena bwana, familia tuondoke.
Kwa sababu yeye sikanikimbia kaenda kutoa milioni kule au milioni 2 3.
Ndio.
Anakuja mimi aje kunipa 500,000.
Haiwezekani.
Akija hapa mimi nataka milioni kama alivyopeleka kule.
Umesikia Golden?
Yeah.
Umemsikia Mzee wa mavazi.
Nimemsikia vizuri.
Wewe bwana usije ukanikataa mimi.
Anaelewa tulikotoka, anajua.
Nimeona Bob Maneke amekuzungumzia pia. Inakupa ishara gani kwa Bob Maneke anakuzungumzia, lakini kwa sababu yeye ni producer wa wasanii wakubwa kina Jux. Kwako inakupa namna gani ya kuona kwamba da kweli?
Kwanza nikimwongelea Bob Maneke, ni producer ambaye sijawahi kufanya naye kazi. Yaani hajawahi kunirekodia wala sijawahi hata kufanya kitu chochote kuna yeye.
Ndio.
Ila ni producer ambaye muda mwingi anapokuwa anafanya session zake na kuwepo.
Okay.
Kwa sababu studio ambayo mimi natumia kufanya kazi mara nyingi naye ni studio ambayo naye anafanyia kazi pia. Kwa hiyo anapokuwa anafanya kazi zake na mimi huwa nakuwepo. Kwa hiyo watu tunakuwa tunabadilishana mawazo, anasikiza kazi zangu. Kuna nyimbo inaitwa Falling Down.
Ndio.
Hiyo nyimbo aliipenda hata kabla haijatoka.
Si ndio?
Na ndo mtu wa kwanza mimi aliniambia naomba unitumie nyimbo nikae nayo, mimi sitomtumia mtu yoyote, kwa sababu alikuwa kila akija studio anamkuta Six ana mix. Ananiuliza, "Wewe Golden unampa nini? Unampa nini huyu Six? Mbona nyimbo zako ana mix kama vile yani kama yani Yani anaweza ka mix Six, anaweza ka mix nyimbo hata miezi mitatu.
anatengeneza vitu vikali."
Ana mix nyimbo moja.
Du.
Umeona? Sasa mpaka Bob mwenyewe anajiuliza, Umempa nini huyu?
Umempa nini?
Lakini akija kusikiza kazi mwenyewe anasema napenda hivi vitu ambavyo wewe mwenyewe unafanya. Kwa hiyo ni kaka ambaye namshukuru sana. Kwanza ananishauri vitu vingi sana hasa kwenye game kutokana na yeye tayari ni ashakuwa kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi ya kusema tu namshukuru sana na appreciate msaada wake kwangu na kwa kila kitu ambacho anafanya akiwa na mimi.
Kile kitu cha mpunga safi na harufu ya kushtua majirani kimepoa kwenye sahani ya 104.9 Bongo FM. Kyela. Piga nduru nyingi za Kimasai.
Na wanyama wote wanakula vibe na sound za kijanja kutoka 89.7 Bongo FM Kilimanjaro.
Tunapata lile breeze, kisha manukato mazuri ya marashi ya karafuu yanapulizwa na 90.0 Bongo FM Zanzibar.
Welcome to Zanzibar, hakuna matata.
Hello.
Hey, hello.
Hey, mambo vipi?
Kama kawa.
Yo, bana unaitwa nani mwanangu kutokea pande gani?
Unaongea na Joshua kutoka pande za Geita Katoro hapa town.
Ah, safi sana bana. Bana umeshiriki Cheza Pesa leo?
Nimeshiriki hapa. Maise.
Vipi mkubwa?